Honorable Didmus Barasa, I'm asking you, are the allegations true or false?
Yes, my honor. Which allegation?
You are seen stealing Peter Salasya kuku.
You should understand nothing beats J2 Holiday.
No, my question should be simple. Is it a yes or no?
You are forcing me to answer. You can answer yourself.
Barasa, I'm asking you, are the allegations true or false?
What? My honor, you should understand you are living in 2025 era and you should know there is something called AI. That's not me. That's a Ambilianga Cypher. It can do anything. It can change you to a woman. Yes.
Wow, my God, the house is full. My name is Steve Harvey. One thing I tell my clients or my people that listen to me, if you want to be rich, sleep 8 hours a day. If you want to be poor, sleep 24 hours. You will be a poor person.
This far that you have come, God, you know it has been really hard. People really hated her before even seeing her. They really mocked her, and I don't know why.
God have mercy upon us.
But we thank God now she's playing. Anakula.
Ngai nĩkĩo magathima.
Hey, akahukia kĩnyararo kuona atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ.
Abotige mani, abotige ũcio cia podcast cia Silver Kido. Weni. Kwa marĩtwa njĩtagwo Bishop K, aka the State House Controller, aka the President of Cia Gen Z, aka the Businessman, aka MC, aka the Comedian, aka the host one and only. Ũcio cia PA.
To be honest, kuna huyu jamaa ambaye ako talented anaitwa Jaymoh Decin. Na Jaymoh Decin ni jamaa ambaye ako very creative in content creation na amebobea zaidi katika content creation, na pia ni jamaa ambaye anaweza kuimitate hadi aweze kuchukua sura yako hadi ushangae kwani yeye ni wewe na wewe ni yeye. So kwa historia ya kuimitate prominent figures, Jaymoh Decin amebobea vyema kabisa hadi ikafanya watu wakampenda zaidi. So kuna video fulani ambayo Jaymoh Decin aliweza kuimitate Elon Musk jinsi ambavyo huwa na behave na jinsi ambavyo anatembea. Na Elon Musk ni jamaa ambaye anajulikana vyema kabisa duniani katika kumanufacture yani magari na equipment ambazo ziko so modified ambazo unazionanga pale kwa science fiction movies, lakini yeye huzifanya zinakuwa into reality. So kuna hii video ambayo Jaymoh Decin aliweza kuact pale, alikuwa pale ndani ya Cybertruck ambayo ni gari ambalo linafahamika kama Tesla, na pale alikuwa na huyu jamaa ambaye ni Pastor Kanyari. Nakwambia video yenyewe ilikuwa so amazing, kindly watch it.
Thank you, Kanyari.
Thank you, thank you. What is this?
This is just a normal truck.
It look like cube.
Cube, ice cube or Royco cube.
No, cube to sleep, somewhere to sleep.
No, I just brought you this here like a surprise.
Wow, this is mine.
Yeah, this is yours.
Elon Musk, thank you so much. Haters watasema nini?
What is wrong?
Because people, they hate me so much. People, they complain so much about me.
No, no, people will respect you because of this. Now, I only need one thing from you.
Yes.
Nataka tu like mboga, mayai, ugali, and mala
Just that for this car.
for this car.
I'll give you more than that. And avocado?
Avocado, I love it. Then I love the green avocado, not the black one. Understand?
Yeah, the green the avocado.
Yeah,
I'll give you the green avocado.
you know I'm the richest man in the whole world. So you just, my name is Melon Mask.
You say your name? Melon Musk.
Melon Mask.
Are you the owner of this company?
I'm the owner of this company.
This company is yours.
You know, I think the reason as to why I opened this company, people used to laugh at my chest. Like there is a lot of robot in my chest. So I ended up buying this company way back, and I started with selling mask back in Corona, during Corona.
Yes.
Then I ended up buying this truck.
And in another video aliweza kuimitate huyu lawyer Wa seneta ambaye anajulikana kama Elisha Ogola, na ukiweza patana ama uweze kujipata pabaya na ikuwe huyu Elisha Ogola ndiye anakuuliza maswali na kuambia hapo uweze kujitoa. So huu kuna time ambayo huyu Elisha Ogola alikuwa pale kwa senate, alikuwa anahoji watu, na ilikuwa wakati ambapo ilikuwa impeachment ya former Deputy President Rigathi Gachagua, ambapo huyu wakili aliweza kumpa maneno na kuweza kumquestion Mutuse ambaye aliweza kupeleka motion ya impeachment ya Rigathi Gachagua pale, na ikawa kwamba hadi alikuwa anashindwa kujibu pale, ambapo iliweza kumleta kwenye limelight na ikaweza kufanya yeye kuweza kuonekana ni wakili hatari sana, na hivi ndivyo Jaymoh Decin aliweza kumuiga pale.
Honorable Didmus Barasa, I'm asking you, are the allegations true or false?
Yes, my honor. Which allegation?
You are seen stealing Peter Salasya Kuku.
You should understand nothing beats J2 Holiday.
No, my question should be simple. Is it a yes or no?
You are forcing me to answer. You can answer yourself.
Barasa, I'm asking you, are the allegations true or false?
What? My honor, you should understand you are living in 2025 era and you should know there is something called AI. That's not me. That's our Ambilianga Cypher. It can do anything. It can change you to a woman, yes, or you to a dog. So that's not me.
So, Mr. Speaker, we are dealing with a thief, hooligan, murderer, and is a threat to everyone having a poultry farm.
Omuya unangatanga. Tawe, tawe, suye, suye, sonyala kumbeera tawe, tawe, ngaye, ngaire kabisa.
Barasa, Barasa, stop threatening me. I'm a lawyer by profession.
Mimi ni mtu wa watu, nze ndo mundu wa bandu, ande bandu ba inyanja. Sonyala kumbe tawe.
Barasa, I'm telling you, I've dealt with people.
I don't fear you, Mutuse.
Ask Mutuse. Ask Mutuse.
No, tawe. Tawe, suye, suye, sonyala kumbeera tawe. Wacha ujinga bwana.
Na kwenye video nyingine aliweza kuimitate Steve Harvey ambaye ni American celebrity, American content creator, comedian hatari sana, ambaye hupiga show zake za kisasa hadi ubamba kweli kweli. Na Jaymoh Decin aliweza kuimitate behavior kwake, jinsi ambavyo huwa ana behave, jinsi ambavyo ana organize show yake, jinsi ambavyo anajiintroduce, jinsi ambavyo huwa ana open show ya kwake na mbwembwe na sarakasi nyingi pale, na kuambia jinsi ambavyo aliweza kumuimitate pale hadi iliweza kumbamba Steve Harvey mwenyewe hadi akaweza kuriposta hii video ya Jaymoh Decin. Mazee, hebu sikia jinsi ambavyo Jaymoh Decin aliweza kuimitate kabisa, na kuambia utabambika hadi utacheka yako yote.
Want to be poor? Sleep 24 hours. You will be a poor person. You understand? You see people living Mirema, Roysambu, they sleep like 24 hours, 22 hours, 2 hours doing a shower and good night, and good night. You understand? But if you want to be rich, sleep 8 hours a day. Welcome to my show. My name is Steve Harvey. And you guys, I want to ask you a question. What can you give a girl, you as a man, on a first date, you meeting a girl? Juanga. Oh my God! Juanga!
Yeah.
God! Juanga? What? Is this something that they eat?
Yeah.
So girls eat.
Yeah.
They can eat Juanga. Eat about. Oh my God!
Yeah.
Eat. They eat it. They eat. Oh my God, girls, come on. They eat it. Eat it. Oh my God.
Na kuna video nyingine aliweza kuimitate Bishop Ben Kiengei, na hii ni baada ya Ben Kiengei kuweza kutrend pale kwenye mitandao ya kijamii na kupigwa mawe baada ya kuinvite President Ruto pale kanisani mwake, na ikapelekea yeye kuweza kupigwa mawe, akawa na trend pale, na ikaweza kupelekea wana Gen Z kuanza kumbandika majina na kumuita yeye ni msaliti. Aliweza kusaliti wana Gen Z pale kwa sababu aliweza kusema kwamba tangu aweze Kumzika Boniface Kariuki hajaona kijana mwingine yote amepigwa risasi pale, na ni kitu ambacho kiliweza kumweka matatani pale. Na hii recent video ambayo Jaymoh Decin aliweza kumuiga pale, aliweza kuiga hadi akawa anaongea Kikuyu, ana worship pale, na akaweza kuchukua behaviors za kwake na akaweza kupiga makeup hadi wakafanana kweli kweli, unaweza sema ni mapacha toka nitoke pale. Tazama video yenyewe.
Ni kidogo.
Watazamaji, is Saliva Kido from Country Bars. So leo we have the one and only Mr. Pastor Businessman
God have mercy upon us.
Hatimaye mnamjua Mr. Bishop.
Yeah.
Mengi yamesemwa, si wanawake, si biashara, si Gen Z.
Yeni. Kido,
Sema kitu, Pastor.
I want to tell you something.
Jera, niambie.
Jera, one thing I like about sia Jarango, sia MP ma sia Lang'ata.
Lang'ata ule, Lang'ata ule.
Arang'ata. Jarango sia kusema ati poverty. He is always against poverty. Wacha watakuita majina, watakupiga vita, watakuambia nini. Hata hii cut venye nimepiga, watasema ni nywele nimebandika. I cannot bishana.
Karibu, karibu sana, karibu kwa kitu hapo, Pastor.
Sia Nyeri, sia transform. So Kido, I'm telling you, people will talk.
Tuambie.
Yeah?
Niambie.
I'm against poverty. Let them talk. Yeah?
Wacha waongee. Kama ni kuongea wataongea.
Wacha waongee. Wataongea. Lakini wakiongea, mfuko inaongea.
Unasema the more wanaongea mavuno yaendelea kuongezeka.
Mavuno inaongea. Ngai kio magathima. Osio. The Lord can do you good and people will still talk. Let them talk.
Nasema binadamu ni wale wale, wana shukran, wanaweza ongea lolote. Lakini
Na Jaymoh Decin hakuachia hapo hivyo, alienda mbele pia na akapiga content nyingine ambayo ilibamba kweli kweli, ambapo aliweza kumuiga Kabi wa Jesus wakiwa pamoja na mke wake Milly wa Jesus pale, na aliweza kuchukua scenario ambayo walikuwa wanafanya pale ya baby gender reveal pale, na jinsi ambavyo Kabi wa Jesus alikuwa na BF pale hadi akilia pale, yani aliweza kuchukua hizo acts za kwake pale na akaweza kuzifanya zikawa so perfect, na kuambia ungesema ni Kabi wa Jesus, na akaweza kupiga makeup akanyoa, yani ukimwangalia unaweza sema huyu ni Kabi wa Jesus mazee, na iliweza kunice kweli kweli. Tazama video yenyewe na nakwambia usininyime subscribe mtu wangu, na kama hujaweza kumsupport Jaymoh Decin, kindly support this guy hadi aweze kuwin Grammy Awards.
The baby is crying.
Bless you. Thank you, Jesus. Anatembea. Kaka. Kaka.
Sisi ni watengwa, ona amefanya Mungu.
It's getting emotional. Wategwa, simnimbie hiyo wimbo ya bonge la surprise.
Umenipiga bonge la
Are you playing?
Ukanifanya
Kanifanya mimi wa dhamana, nakupenda kutoka moyoni.
Nakupenda kutoka moyo.
baby.
You turn my morning into dancing.
Thank you.